Mtazamaji, maswali mengi yameibuka kufuatia kifo cha Simon Warui, kijana ambaye ameripotiwa kufariki akiwa mikononi mwa polisi katika kaunti ya Mombasa, huku jamaa zake na wanaharakati wakisema kuwa hawajapewa maelezo ya kutosha kuhusu kilichojiri. Na sasa ripoti hiyo inaonyesha kuwa Warui alikamatwa kufuatia wito kutoka stesheni ya Kamukunji na kisha kusafirishwa hadi Mombasa, hali ambayo imewalazimu wanaharakati kudai kwamba picha za CCTV kutolewa hadharani ili kufafanua kilichotokea. Aidha, wametoa onyo kwamba endapo tume ya uwajibikaji wa polisi IPOA haitachukua hatua madhubuti, watashirikiana na familia kuandaa maandamano na kuwasilisha kesi mahakamani dhidi ya maafisa husika.
OCS hakutupatia jibu. Waliweza kubook Warui na which crime, but the CCIO ameweza kutuambia ya kwamba Warui was booked following the order ambayo ilitoka Kamukunji Police Station, because Kamukunji Police Station ndio waliweza kuarrest Warui.
We've attempted to get the CCTV footages of Simon Warui getting into Central Police, leaving Central Police, but all this has not been possible in the name of investigations are going on. It is the silence of IPOA that is worrying Kenyans. The silence of the OCPD on not commenting on this matter. A Kenyan dying in a police station is not a simple or a minute issue. We are going to conduct a very massive demonstration to condemn and to seek justice for Simon Warui.
Kwanza tumeamua tuandike a formal request to the IG and to the OCS Central Police Station Mombasa, ili tuweze kupata uhakika ni kitu gani kilifanyika mpaka Warui akafariki katika seli za police station. Kama hatutapata ufafanuzi, awamu ya pili ni kwamba tutafanya vile Walid amesema, tutaitisha kwa maandamano kuweza kuexpress our dissatisfaction na yale ambayo yanafanyika katika polisi.